Tunagusa maisha ya wananchi, na namna pekee ya kugusa wananchi ni kujua hali zao za kiafya. Kampeni yetu hii ya kupima afya ina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza muhimu ni kufanya au kutoa au kuelimisha umma kuwa na utaratibu wa kucheki afya. Ni muhimu sana. Utaratibu huu wa kucheki afya, inawezekana mtu ana kipato au hana kipato, lakini ni muhimu tukawa na utamaduni wa kucheki afya zetu. Faida zake ni nyingi. Mojawapo ni rahisi kuokoa kifo, kwani wako watu ambao unakuta kwa mfano ana kansa, anakuja kugundua ikiwa imeshafika stage ya 4, mwisho wa siku anaishiwa kuchomwa mionzi na kupoteza maisha. Lakini angeweza kupima mapema, angegundulika kwenye stage ya kwanza, angeweza kupona mtu huyo. Kwa kwenye magonjwa yote ya namna hiyo, ni vyema mwananchi yoyote yule, kwa sababu hakuna anayefahamu ameandikiwa ugonjwa gani, akicheki mapema inamsaidia. Kwa la kwanza sisi ni kutoa taarifa, kuwaubalisha umma uwe na umuhimu na utamaduni wa kupima afya. Jambo la pili, kwa mwananchi aliyoko katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaona umuhimu wa kupima afya, lakini changamoto kubwa alionayo ni kipato, serikali ya Magufuli inamtengenezea utaratibu wa kila mwaka kupima mara moja. Maana yake atacheki magonjwa yote, na si tu kwamba yule anayeumwa, hata yule ambaye ni mzima ana nafasi ya kucheki afya yake ili aweze kuepuka kama nilivyosema hapo awali. Jambo la tatu, tusingependa mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam afe kwa kutokufahamu afya yake. Wako watu wanaenda hospitalini, anapewa dawa, kumbe ana pressure ya kushuka. Dawa anazopewa zinampelekea kumuua. Angelikuwa anacheki afya yake, angejigundua kwamba ana pressure, asingeweza kupoteza maisha. Na daktari ingekuwa rahisi sana kujua historical background ya ugonjwa wake na kuweza kumhudumia. Kwa namna moja au nyingine, tuna malengo yetu haya makubwa matatu ambayo ni muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Moja, kuwafanya wajue na wawe na utamaduni wa kupima afya zao. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba hatutaki mtu yoyote afe kwa sababu hakujua hali yake aliyokuwa nayo. Na mwisho ni kumsaidia mnyonge na maskini aliyo katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye anatamani kupima lakini hawezi kupima. Na ndio maana hapa wako madaktari wa kila namna, na nashukuru sana kupitia fursa hii, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, mmefanya kazi kubwa sana kuhabarisha wananchi. Mimi peke yangu nisingeweza. Hawa wote wamekuja kwa sababu wamesikia sauti yangu kupitia vyombo vyenu vya habari, na mmeokoa maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwajulisha umuhimu wa kucheki afya zao. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana madaktari ambao wamekubali kuifanya hii kazi. Sina fedha ya kuwalipa, lakini wamekubali kuifanya bure. Lakini jambo la tatu, niwashukuru sana wamiliki wa hospitali binafsi na taasisi binafsi. Hapa hospitali zote unazofahamu mjini zimeitikia wito, wako hapa pamoja na jeshi letu la wananchi. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana, na naamini ni zoezi kubwa litakalochukua siku 5, na lengo la kuongeza siku 5 ili kuwapa nafasi wananchi wengi kadri iwezekanavyo waweze kucheki afya zao. Najua leo inawezekana ikawa sio rahisi kuwamaliza wote, lakini tutaenda kesho, kesho kutwa mpaka siku ya Jumapili ya tarehe 10 kuhakikisha kila mwananchi amechekiwa, na wale watakaogundulika wana matatizo, Indumandali, Aga Khan, TMJ, Amana, Mwananyamala, Ocean Road, Muhimbili, wamekubali kunisaidia kuwachukua na kuwabeba. Na ndio maana mnaona pale tuko na kituo cha emergency kutoka Muhimbili. Yoyote ambaye hali yake itakuwa ni mbaya zaidi atachukuliwa moja kwa moja kupelekwa kwenye hospitali na kwenda kupewa huduma. Lengo ni wananchi wawe na afya njema, mwisho wa siku tuijenge Tanzania yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naitwa Dr. Gloria Lema kutoka Sinza Hospitali. Mwamko wa wale tunaowahudumia ni mkubwa, na kwa wakati huu kuna wagonjwa wengi sana ambao tunawahudumia. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mwitikio ambao umeitikiwa na wakazi wa Dar es Salaam na wamekuja kwa ajili ya kucheki afya zao. Tunashukuru na tunawashauri waje wapime afya zao.
Kimsingi naona zoezi linakwenda vizuri. Wananchi wamehamasika, wanakuja kwa wingi na sisi kama sehemu ya watoa huduma tuko tayari kuwatumikia wananchi. Nachokiona kikubwa tu ni kwamba wananchi wanahitaji kuwa na utulivu kidogo, kwa sababu namna ya utoaji wa hizi huduma zinahitaji kukaa na mteja umsikilize kwa makini na utumie muda mrefu kidogo. Sasa wananchi naona kama wana haraka kidogo, ingawa sisi taaluma hairuhusu kufanya kitu kwa haraka. Kwa hiyo tunaendelea Kuwasihi na kuwaasa wananchi wawapunguzie walinzi usumbufu wa kukimbizana nao mara kwa mara, lakini pia ni hatari kwao, wanaweza wakadondoka wakaumia tena ikawa kitu kingine kipya tofauti na kilichowaleta. Na sisi tunawahakikishia tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia, na kwa wakati wote tutakao kuwa hapa tutahakikisha wanapata huduma inayostahili.
Mwananchi aliyoko hapa tuna utaratibu. Tunaye daktari wetu mkuu ndio in charge wa shughuli yote ya hapa. Mtu ambaye hahusiki asichukue microphone wala usifanye tangazo lolote lile. Fuata utaratibu. Inawezekana ukawa umetumwa kwa ajili ya kuja
Bodi ya jicho. Ili kupunguza vurugu, tutatibu kwa kutumia.
Mungu ampe afya njema, atukumbuke sisi wanyonge kama anavyoahidi kila siku yeye, na sisi tuko pamoja pamoja na rais wetu, kwa sababu Makonda naye anamwakilisha rais. Hili ni pendekezo la rais kutuona sisi wanyonge. Tunasema asante sana. Mungu awabariki. Asante sana.
Na sisi tunahakikisha kwa upande wetu tunatimiza wajibu wetu wa kuwahudumia kadri mlivyokuja.
Mimi naitwa Fatuma Saidi, nimekuja hapa kuja kupima afya. Kwa ujumla afya yangu kwa ujumla yote naona sio nzuri, nikamasikia nije nipime sababu ni bure, hakuna gharama yoyote.
Tumeanza kugawa namba tena, tunahakikisha mnapata huduma haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo hakuna kizuizi cha kunifanya mimi nikae nyumbani, bora nije huku nije nitibiwe.
Kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama wajawazito. Sasa tunakuja kuanza kugawa namba 150 na kuendelea, mwisho 2000. Tunaomba utulivu wenu ili madaktari na wauguzi.